Na si ugali venye unasema ati ile ya kushikashika hivi.
Ehe.
Ni kiujiuji kimewekwa kwa kibakuli hivyo. Unapewa tu chakula tudogo sana, ungeshiba. Huko nako nimejionea maneno mingi sana.
Mhm.
Kwa sababu ukiwa mtamaa unataka chakula mingi, unaoleka. Niko wanaume huko.
Ehe.
Unaoleka. Na ukioleka sasa tuseme kaa mimi ati nimeoleka. Mwenye amenioa atakuwa ananifeed poa. Sitakuwa nafanya kazi, kama ni kiatu nitakuwa navaa kiatu. Sawa, mimi naitwa Njoro. Njoro ametoka mbali, history ya life ya mine mpaka mahali nimefika, mahali nimekaa na nika rehab. Mimi nimezaliwa Mathare, Mathare number 10. Number 10 kasome hapo Kiboro. Mama yangu mimi nimelelewa na single mother. Langu alikuwa anauza tei. Alikuwa anauzia tei hapo hivyo number 10. Tunaitaga chang'aa. Mimi ndio nime grow up nayo. So kwa hiyo situation mimi kabla niende shule, nilikuwa naenda shule sometimes nimechelewa. Saa zingine hata siendi. Ni juu ya nini? Mama yangu saa zingine amebleki, kubleki, amebleki, yani amekunywa. Kujiprepare. Ningesaidiwa na marafiki wake. Juu watu wengi walikuwa na kama wanalala kwa maviti hapo. Mabeste tu wa mother. Na hao mabeste wa mother kila mtu alikuwa na shughuli yake. Utapata kuna mwingine anauza ndomo, mwingine anauza machaves, mwingine anakama na mabunduki zinaekelewa hapo, pisto 35, 38, 40 mbole, AK. Sasa hapo hivyo ndo nilijulia kio class 5. Sometimes nilikuwa nawapelekea,
So unasema mabeshte wa mother walikuwa wanakam kwenu
walikuwa nakaa huko hivyo kukam, baada ya kukaa walikuwa natoka shughuli zao, kama ni pesa kukuja kugawania napo, wanakama wanagawania hapo home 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 home, mother akiwa hapo,
home. Sasa ndo wanakuja na hizo machaves na hizo shughuli zingine.
hao ndo wanakam na Chavez. Kila mtu akona kuna shughuli, kuna mtu anauza bangi, kuna mwingine anauza Chavez, kuna mwingine kazi yake ni kuosha bunduki.
Mhm. Yes.
Hapo hivyo ndio nilikam nikajua aina mingi sana za bunduki.
Okay.
Juu watu walikuwa wanagawania pesa hapo hivyo, ilikuwa pesa mingi, pesa inakam na bag ama green paper ama yellow paper.
Mhm.
Mimi nilikuwa mtoi, nilikuwa nafurahi sana venye wananipatia madoo. Nilikuwa nafurahi sana. Shule yani mimi ndio nilikuwa kinara, hata masomo sikuwa nasomaga mimi.
Yuko na do.
Nilikuwa na doo, nitabai kobole ilikuwa inanitosha. Sana shika mabeste wangu wanne watano, nilikuwa na company. Enda tunabai gum, vuta gum, shule tunapiga walimu hapo, ilikuwa nafika saa 7, hakuna kurudi. Tunavuka Kibo, tunaingia Isili. Isili huko ndio tunaenda sasa kuchukua gum, tukiwa na mabeste wangu, tunaingia Goi hivyo, Goi ni kuokota maplanyo, plastic, ukipata kitu ya mtu hapo kwa ghorofa unachukua. Tulikuwa addicted na do, juu nilikuwa najua mother ako na pesa, bado niko na mabeste wangu watatoka job, wakamu wanihareke. So mimi nilikuwa nabambikaga sana, na sikuwa najua ni nini. Ika happen siku moja, sasa nilikuwa naenda class, nilikuwa naenda class 6.
Yeah.
Venye tu nimezoea, asubuhi mamurio wangu, pisto mbili naweka kwa bag.
So walikuwa wanakupea kwa mabeshte wa mother wanakupea pistol.
Mabeste wa juu sasa kuna mahali wangu ya pita. Na juu mimi niko na uniform, niko na kinyasa kangu, na mimi ni innocent.
Okay. Unakaa innocent
Kabago kangu, kuna vitu nimewabebea. Kuna mahali nilikuwa nawapata, bado kuwapata napatiwa madoo. Sasa unaona, sasa nilikuwa nafurahi, nilikuwa najua wasipokuja sina do, labda niibie mother zenye amesave save hapo hivyo za changama, pengine amesahau kurudisha change.
hauna do.
Saa zingine namsaksua mahali ameweka, nachukua kakibeti, nachukua zenye ndachukua nazizunda. Masomo ikakaa ikanikataa. So hiyo siku kaa kawaida venye nimezoea, kaenda Isili section 3.
Yeah.
Kwa hivyo ndio nilikuwa nawapatia vitu zao kwa chuo, naenda nafungua bag nawapatia.
Mhm.
But hiyo siku nilipata kuna commotion, watu wamejaajaa, watu wengi. Mimi nikajaribu kuingia ingia kuangalia, nikaona siwezi msahau jina, alikuwa anaitwa Kama na Joe. Watu wangu wenye nilikuwa nafaa kupatia hizi vitu zao ndio hao wamefyetuliwa risasi.
So like kama na yule beshte yake alikuwa amekupea mali wapelekee bunduki.
Hao ndo nilikuwa nawapelekea.
Ehe.
Kama nikapata watu ni wengi wamejaajaa crowd, kashindwa ni nini. Akili yangu kwanza ikafikiria acha niangalie angalie hapa ni nini.
Hiyo ni gani?
Kuangalia nikapata ai, kwani kunaendaje? Nikachanganyikiwa. Nilikuwa na best ya mine, nikauliza kwani kama Joe fomu yao ni gani? Mimi nikastuka kwanza. Baada ya kustuka nikaambia best ya mine, sasa hapa hivi juu nilikuwa najua hapo hivyo napata do na watu wameshutiwa. Stage ya kwanza tuendaga kwanza tuna buy gum.
Mhm.
Best ya mine na yeye kwa shule tu.
So bado uko na mali kwa bag?
Mali niko nayo, nashindwa hao watu ndio nafaa kuwapatia mali, wanipatie mado, si tuende tubai. Mi nikawavuta ndoso. Hao wengine nao ni watu wa kujihehia. Kabaki mimi nikachukua gamu yangu tukaingia Niger, huo akachukua tu white wake tuwili. Karudi home kuambia sasa mother, mam, hivi na hivi ndio imehappen. Kwenda nikapata tena home watu bado ni wengi. Ni aje mama yangu kwani yako? Madhangu tena amebambwa, ameshikwa na masanse.
Yeah.
Ameshikwa na masanse. Nikakuwa stressed up, nikashindwa, sasa nitafanya nini? Nikaingia kwa hao mahali mama wekaga mado, nikapata hakuna mado, hakuna tei. Nyumba kila kitu imepanga, yani kila kitu kwa upside down. Kitanda, mattress imeraruriwa, kiti imeraruriwa, nyumba inakaa tu hivyo.
Mhm.
Mimi bado niko na bagi yangu na niko na zile pisto mbili. Nikaenda kwa best ya mine juu sasa nikashindwa. Sina kwambia sina baba. Bro ya mine na yeye alikuwa ndani, alikuwa Inda.
Okay.
Baada ya kutoka Inda akaperoko Kamiti.
Mhm. Alikuwa amefanya kosa gani?
Yeye na yeye alikuwa bado hiyo shughuli ya kucheza na hizi mabunduki.
Okay.
Baada ya kushikwa, yani nikashindwa mimi labda nikimbililia nani, labda nikimbililia mabeste wa mine.
Sasa wewe kuogopa kubeba hizi mali after brother yake amebambwa?
Si mi nilikuwa nataka tu do. Nilikuwa nafurahi sana na do. Nilikuwa nafurahi sana na do.
Okay.
Nikaenda kwa beste yangu, sasa huyo kama mwenye alikuwa anatumia hizo junkie white.
Mhm.
Brother yake na yeye ametoka jela. Kama nikamwambia hapa hivi niko na vitu. Nikatoa bag nikamuonesha. Ilikuwa inaitwa 38. Kapisto 38. Aka kamzungu ko ka revolver hako 38. Hapo hapo na hapo na yeye akafurahi sana tena zaidi. Akaniambia tuende hivi. Niziweke tu kwa bag venye tu nimezoea. Tukaenda chuo moja nikaona ametoa, ameonesha mtu, hakuna kumshoot. Yeye alichukua beste yake. Tukakuwa sasa mimi ndo nabeba, wao wako wawili. Kaenda nikaona aya, kumbe mtu akioneshwa hivi anainua. Mimi nilikuwa naona mtu anainua mkono. Kuinua mkono mtu anajichukulia ile kitu anataka. Chukuliwa, chukuliwa pesa, chukuliwa pesa. Kidogo naona mtu amekimbia, amekimbia mbio mbaya. Sasa ikakuwa hivyo.
So bado uko na uniform?
Bado niko na uni na bado nataka kwenda kuangalia mama ya mine.
Okay.
Nasikia alipelekwa Kamukunji na juu sasa singe alipeleka Kamukunji. Nimekaa nimeona kumbe hata hapa kuna pesa.
Mhm.
Ikakuwa hivyo. Mama yangu sikuweza kumuona. Hiyo siku the next day alipelekwa kotini, kotini akapelekwa Lang'ata. So nikakuwa mimi sina familia.
Uko Peke yako.
Niko peke yangu na niko na mabeste wa mine. Huyu beste yangu wa chuo, hatukuwa tunaachanaga naye, beste wangu wa chuo. Nimesurvive na yeye. Kakuwa mimi sasa hizo vitu nimewaachia. Na mimi tamaa ikanishika. Kiwa na huyu beste ya mine. Na mimi nikaona hebu acha nifanye venye hawa watu hufanya. Tukajaribu tukiwa hivyo wawili, tukapata pesa tukasuka hapo na hapo.
So hiyo time ulikuwa young.
Nilikuwa young, mimi nilikuwa 13 years old. Nilikuwa 13 years old.
So ulipata wapi courage ya kwenda kushtua mtu?
Courage mimi niliona ile siku ya kwanza, nakwambia siku ya kwanza ndio mama yangu nimerudi, nimeshindwa nitaenda wapi. Ubeste ya mine, bro yake naye ndio ametoka, nikaona venye alikuwa anafanya.
Okay.
Kumbe ukioneshwa hivi na unakaa mbali, mtu anaweza chukua hiyo pistol. Sasa unakaa mbali, nipatie, nipatie, weka pesa, pesa na simu, anaziweka hapo kila kitu.
Hapa.
Beste yangu na yeye ni kuangalia kama ameacha kitu. Ukiona kiatu mzuri tunachukua, tunaenda tunauza, mtu anakimbia. Na siku anajua tunajulikana. Ikuenda sana, hata sikupigaga wiki moja. Kakaa tukashikwa, mimi na huyo beste ya mine. At the age of 13 nikapelekwa approved. Kapelekwa approved. Kakuwa kazi ilikuwa ngumu huko, hiyo maisha haikunifurahisha.
Iko hard.
First of all, nakata masomo. Hata masomo hata ilikuwa jina, hata mimi sikwambii jina nimekuja kujua nikiwa mkubwa. Kuandika jina yangu kuja kujua nikiwa mkubwa. No, best yangu alinifurahisha sana juu tuliweza kusucceed kuhepa. Kufundishwa, kuna mahali tulikuwa tunaenda tunachukua takataka. Chukua takataka tunazimwaga kwa pickup. Matako mingi, matakataka mingi. Ikakuwa kwa hizo takataka funikia beste yangu kwa hizo tako.
Yeah.
Mimi na mimi nikajifunikia kwa hizo tako. Kumaliza gari ikatoka. Kuona tu tumetoka, mimi nikuruka ni uruka.
So hapo ni kuepa approved.
Hapo sasa, hapo hivyo ndo nilihepa approved.
Uliepa kwa takataka.
Nilihepa kwa takataka. Huko hivyo kuna duties.
Yeah.
Kuna duties ya watu wa tako, kuna watu wa usafi.
Yes.
Discipline ilikuwa juu. Ukikosea unapigwa vibaya sana. Unapigwa vibaya sana. Hapo hivyo unajua kuna mama, kuna baba.
Yeah.
Mahali umetoka tena unasikikana wewe ile kitu umekuja umeshikwa nayo, wewe si mtu mzuri. Gam kabla sasa gam ije kwa kichwa. Nikihepa mimi akili yangu nilikuwa najua tu mahali nirudi wapi. Niende tu mahali tu nitaenda.
Kwa street.
Mimi sitaki maisha ati. Sitaki masomo na sitaki. Niende tu mahali tu nitaenda. Tukafaulu. Kufaulu stage ya kwanza tuendaga tu ya kwanza tunyang'anyaga mtu gamu. Ile taki beste yangu naye hapo hivyo ajui mahali dawa atanunua. Kutoka Kiambu, juu kulikuwa ni Kiambu na sisi tuko Eastleigh. Na kabla tupate hiyo channel ya kujua dawa zinabaiwa wapi, naona wana chokora wakiwa na gamu. So tukachukua hiyo gamu, beste yangu naye juu alikuwa na taki, tukaanza kuvuta gamu. Hizo bunduki hatuna, tuko tu hivyo. Kwanza hiyo shughuli yetu ya kuchukua chukua tu plastic. Tukaanza kupanda kwa gorofa,
Yeah.
kuchukua kuiba viatu, kuja beste yangu kaanza kudandia hizi marori. Rori zilikuja zinakuja kutu Dandora. So na mimi nikajipata niko Dando sasa.
Oh, lori za takataka.
Rori za takataka. Na ule beste ya mine alifanyaga accident. Ile kwenda kushika chuma, aliteleza gari ikiwa kwa highway.
Akadunda.
Akadunda, akakanyagwa na mguu za nyuma. Nikastuka hapo tena nikashindwa nitafanya nini juu na mimi sitaki kurudishwa mahali nilikuwa.
Sasa alidedi.
Alidede, alikanyagwa kichwa ikabust. Kanyagwa kichwa ikabust, mimi nikashindwa nitafanya nini huku tena nikahepa.
Dandora.
Kabla hatujafika Dandora, nikachukua ingine.
Okay. Lori ingine.
Rori ingine nikaenda kama tumepita, nikajipata kutu kunaitwa Mukuru. Sina watu, sina nini.
Hapo nikashindwa nitafanya nini. Patana tena na group ingine ya mavijana. Hao wakani welcome bado. No, kabla ni welcome nilikuwa nafanyiwa tocha, nafanya kazi, hakuna malipo. Pesa yenye napata sasa hizo niko lonely. Pesa yangu ya dump site ni kukubwa huko hivyo, ukienda hata ni beza hata huoni mwisho, takataka ndio zimejaa, mabonga ukubwa kubwa, tunaweza ona inaweza kushika hivi na ikupeperushe kutu, kuna kascaring.
Uko dump site sasa. Ehe.
Nikapatana na madha fulani baada ya kuona venye na teseka teseka, maradi chakula tulikuwa tunapika na mkebe, kwa ni mkebe, chakula zilikuwa mingi, kuna nas, kuna lori ilikuwa inatoka airport, ilikuwa inakuja na chakula fresh.
Yeah.
Sasa ile kudhora kudhora mahambaga, chakula tu fine, manyama tunaenda tunazipika zingine na mkebe. Hivyo hivyo nikaanza kufanyia mama fulani kazi. Kwa mama naye akani host, akanichukua kama mtoi wake. Nikaepuka na hiyo jeshi. Nikaanza kufanya kazi na madha. Madha akaniambia ulifika masomo wapi? Nikampatia kastori kangu. Yeye naye akaniambia mtoto wake alikufa. Nikamwambia mama yangu naye alishikwa Kolang'ata. Kwa mama ni cost alinipeleka. Akaniambia kuna garage. Garage nilienda kutu kunaitagwa Kariokor.
Yeah.
Kariokor kazi yangu tu ilikuwa kwanza kupanguza panguza huko, nikiambia go nikipelekwa tu na protocol hivi na hivi ndio kuko. Kariokor nikakaa nikaona juu niko lonely, sijui nani nitafuata. Naona juu niko na mama yangu mwenye alinitoaga huku Mukuru.
Yeah.
Nikaanza kufanya car wash hapo. Singekuwa na ile nguvu ya ku maspana hivyo venye nilikuwa naona wanafanya, ama kama unapewa kazi ya ku ati fungua hii mguu tai. Sasa mimi sikuwa naweza. No God, mimi naweza sema God ni mkubwa juu tumekuwa na yeye. Mother mwenye naye alikuwa anani host akakam akakufia huko Mukuru, walibishana juu hizo maplastic kubishana, mara umechukua mali yangu, akadungwa na chupa kwa shingo. Unaona tena huyo mwingine tena nimemlose.
Yeah.
Kumluzi nikakam nikajiuliza, hey, life yangu mimi sitakaa hivi. Kwa hiyo hiyo garage nikaanza kulala kwa hiyo garage. Life iko hivyo hizi. Nikaona hapa juu sasa mama yangu ameshikwa, ameuliwa. Nikaanza kuiba tu chuma. Nikakaa tena na mimi nikashikwa baada ya kugongwa sana, nikapelekwa industry area.
Sasa ulianza kuiba machuma hapo kwa garage.
Nilianza mahali nimepelekwa kazi juu mama yangu naye amedungwa. Mama no si mzazi, mzazi alishikwa akapelekwa Lang'ata.
Ashu. Yeah.
Sasa ni huyu mwenye tumetoka naye Dandora. Kakama kanionyesha huko, wakakosana juu ya magarbage, mali mali, akadungwa kisu, akadungwa chupa, ilikuwa ni chupa.
Akadedi.
Akadedi, mimi nikashindwa sasa nitaenda wapi, sitarudi. Nilikuwa nalala kwa garage, sina do. Nikaanza kuona hizi si ni chuma ni pesa. Nikaanza kuchukua hizo machuma. Kakuja nikapatikana na watchman. Nikapigwa, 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 nikashikwa, nikapelekwa Central. Central at that time nilikuwa nishafikisha 18 years. 18 years direct nikapelekwa industry area.
Yeah.
Pelekwa industry area, nikaanza huko tena life. Nimefungiwa stealing, kuiba machuma, stealing. Stealing huko ilikuwa imeandikwa miaka 2. Kabla nitoboe miaka 2, konako nikajifundisha welding. Ukiwa kuna kila mtu, hakuna mahali tunaenda, tumefungiwa tu hivi.
Mfunga hapo inda
Tuko tu hapo inda, hakuna mahali unaenda. Ukiamka asubuhi, asubuhi ya saa 10 4 am unakunywa uji, uji bila sukari.
4 am.
Hiyo ni 4 am.
Ehe.
Ukichelewa ama namba ya hesabu, kuna kitu tunaitaga namba, namba ikihesabu, kama pengine umepatikana huko, we namba, kuna kitu kikaba.
Yeah.
Kama hesabu ilikuwa ni 200 patikana ni 199, utatafutwa. Na ukipatikana kichapo cha umbwa.
Unalimwa.
Unalimwa proper. Na lazima utaingia kazi. Wanaitaga gang. Lazima utaingia kwa gang yako fulani. Maisha iko rahisi. So mimi nikaona
So hiyo uji asubuhi unakunywa na something ama ni uji plain hivyo?
hakuna cha something. Ni unaikunywa teketeke uji, inaitagwa mororo.
Mururu haina sukari, haina nini.
Alafu naingia shughuli sasa kazi.
Unaingia sasa shughuli. Shughuli saa 5 ikifika, una shughuli sasa.
Sasa ni shughuli gani?
Mimi nilikuwaga wa welding, mtu wa welding. Kuna welding, kuna wafundi wa mbao, kuna fundi wa masons. Hapo na hapo nikakaa nikaingia.
So mseme ikifika saa 5
Saa 5 ni lunch.
lunch
Lunch ni cabbage ama sukuma imepitishwa tu kwa maji moto yeyuke tu peke yake,
na ugali.
na si ugali venye unasema tile ya kushikashika hivi, ni kiujiuji kimewekwa kwa kibakuli hivyo, unapewa tu chakula tudogo sana, ungeshiba.
Ehe.
Huko nako nimejionea maneno mingi sana, kwa sababu ukiwa mtamaa unataka chakula mingi, unaoleka.
Mhm.
Niko wanaume huko, unaoleka.
Ehe.
Na ukioleka sasa, tuseme kaa mimi ati nimeoleka, mwenye amenioa atakuwa ananifeed poa, sitakuwa nafanya kazi, kama ni kiatu nitakuwa navaa kiatu. Naona mimi kuna malipo.
Sasa huyu mseme kuoa, ako na privileges gani ndio anapata food poa, anakupa hivi?
Ni kinara, wanaitwa kinara, ni mtu amekaa huko sana.
Okay.
Amefungwa miaka 30, miaka 50. Na anatumia go pesa.
So how
Kuna watu wao wanamtumia pesa, unaenda kwa canteen, unabaiwa tu mandazi, mkate.
kuna kantini huko?
Kuna canteen huko. Ukiona pesa huko unakaa vizuri.
Yeah.
Ukiona pesa unakaa vizuri. Hata kuna wengine hadi mahaka.
Mhm.
Serikali inajua.
Yeah.
Kuna mtu anaitagwa kinara wa huko sasa. Kinara sasa ni wote. No, sasa kuna ule mkubwa wa jela anajua ile shughuli zote zinaendelea huko.
Yeah.
Na wewe ukifanya utapeli ya pesa, na ndio maana unasikia hizi pesa zinatapeliwa, zikifika huko huwezi zipata, kwa sababu huko umefungwa na serikali, na hii serikali ndio inajaribu kukutrace. So huwezi patikana. Ukikufa huko hakuna kuzikwa na familia yenu, wanasemaga kifungo imekukataa.
Ukikufa that is.
Ukikufa si familia itakuja ikuzike, serikali ndio inakuzika na waseme umelemewa na kifungo.
Okay.
Nikatoboa mvua yangu tatu, nikakuja raia. Kuja raia mpaka wa leo nafanyaga tu kazi ya welding yenye tu nilijifundishaga kutoka huko.
So vile ulitoka Inda ukakuja sasa Dandora bado.
Nikakuja Dandora, juu nilipata watu wengi wa Dando. Singerudi Mathare.
Okay.
Nikakuja Dando. Dando na ile kosi yangu ya welding nikaanza kuana, nikaona hata hii maisha ya wizi wizi, kuguzaguza vitu za watu hata staki.
Saidi.
Isaidii. Mali nimefika, nimebarikiwa, niko na patuika moja.
Na mother sasa
Madha na yeye alishindwa na kifungo huko.
akapass.
Akapasi. Kakuwa sina mtu, mimi tu hivyo tu ndio niko hivyo tu peke yangu. Kuna mtu naweza angalia.
Na bro
Bro naye alimadwa, alitoka na yeye nikasikia alimadwa.
ulisikia tu,
Nilisikia nilienda huko baada ya kutoka, nimekaa miezi miezi, hata watu wako wananijua. Kulizia bro yangu nikasikia naye alidedi.
so uko peke yako.
Alitoka, akakuwa desperate na yeye. Alikufa, alidungwa na visu.
Oh, bado alikuwa shughuli.
Yeye naye alitoka sasa akiwa mbaya zaidi.
Okay.
Ni kutoka kaanza kufanya hiyo shughuli ya welding mpaka wa leo. Hiyo ndio nafanyaga.
Hadi saa hizi.
Hadi saa hizi hiyo ndio nafanya.
So una message gani kwa mavijana?
Mimi message yangu kwa mavijana, mimi naweza taka tu kuambia hivi. Tafadhali juu unaona usipofunzwa na mama yako, kuna ulimwengu, na ulimwengu ni hii yenye tuko, na ni very strict, very tough. Itambui we ni nani. Ukiguza kitu ya mtu jua kuna jela. Jela huko nako ni hell. Huko ni hell. Huko ni hell huko.
Na kuna oma.
Huko ni noma. Imagine umeacha familia huku, ujue uko na watu wenyu. Ukienda huko kwanza nimekuambia utaolewa, kuwa bibi ya mtu. Utapeana huko nyuma. Wewe mwenyewe kutaka. Hakuna mtu atakusaidia. So bala hiyo mambo yote, kazi ni mingi. Hiyo hiyo Eastleigh kuna uzago maji.
Mhm.
Naweza nunua maji, maji natokaga 300. Unaenda unaweza chukua maji warm ama unaweza chukua maji cold. Unazungushia mahoka ama unazungushia waria. Juu waria ni watu kutumia maji sana, wakienda kwa choo lazima watumie maji. Hiyo ni kazi. Kuna kazi ingine bado unaweza uza pega. Kuna kazi ingine bado unaweza pigia watu pasi. Kazi ni mingi. Crime ipay, but wewe ndio unalipa crime. Wewe mwenyewe ndio unalipa crime. Na crime kuilipa itakukosa. It's either ichukue life yako, ugongwe, ukuwe cripple, mtu alikuwa sawa, uchizi, umegongwa kichwa, si poa. Na kazi ni mingi.
Wazi Njoro, thanks sana kwa history yako na hope bado tutakuita tena upige vijana story. Message imekuwa poa sana hii message ya vijana. Ni message poa sana. Thanks sana kwa story yako.
Nashukuru.
Wazi.